Wa Harmonize Mwaka Wangu umetoka tayari siku ya jana. Alianza kutoa audio asubuhi na ilipofika muda wa jioni akatoa video. Ni wimbo ambao unarelease maisha ya kila siku, especially katika kuhustle, kujitafutia riziki. Na kuna kipande anasema mwaka huu ni wangu kwa baraka za Mungu wangu. Ni wimbo ambao unamgusa kila mmoja ambaye anajitafutia riziki. Na kwa mara ya kwanza Harmonize amempa nafasi hii fotografa wake kutoka Konde Gang Jabranti kuweza kushuti hii video, na hii ni baada ya kuonyesha na yeye pia tayari ameweza kuiva katika upande wa kudirect video na kuonyesha hiki sio kitu kidogo. Jabranti ameamua kumshukuru Harmonize kwa kumwamini na kuweza kumpatia kibali cha kufanya hii kazi ya Mwaka Wangu. Mwanzo video inaanza mtaani wakionekana watu wakicheza mchezo wa draft huku wakisikiliza radio, na nasikika mtangazaji Baraka Mpenja akitangaza mpira kati ya Simba na Yanga huku akiwa anapata kahawa. Kama unavyojua tena mambo ya kwenye vijiwe, kama hakuna kahawa tena hapo, kwa hiyo kahawa lazima iweze kuhusika. Na anatokea mzee mmoja hivi anakwenda kuzima radio na kuanza kujitapa akisema kwamba mwaka huu kama hajashika milioni 200 au milioni 300 basi atashika mjegeja, na anasema nao Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Yote hayo ni sehemu tu za kuchangamsha kijiwe. Wimbo unaanza, anaonekana kijana amebeba rumbesa la viazi Ulaya, yaani gunia lilikuwa limejaa viazi hatari, na mwingine akiwa amebeba mkungu wa ndizi. Na hizi ni baadhi tu za shughuli ambazo tumeanza kuziona mwanzo, ila na shughuli zingine tutaziona huko mbele ya video. Ni haki za maisha katika kujitafutia kipato, na wanaonekana vijana wakiwa vifua wazi kama vile wanamsikoza Harmonize. Hii video inaelezea zaidi watu wakiwa wanajitafutia kipato chao cha kila siku katika maisha yao. Ndio maana utaona maeneo mengi sana, kuna maeneo ya sokoni watu wakifanya biashara zao, utamwona vile vile muuza viazi na wamama wakiwa sokoni wakiuza nyanya, vitunguu, karoti na vitu vingine kama unavyojua tena sokoni. Na kuna sehemu inaonyesha watu wakiwa mashineni, ni sehemu tu ya watu wakiendelea zile shughuli za kujitafutia kipato chao. Na katika hii video inamuonyesha Harmonize akiwa na akina mama wakiwa wamevaa mavazi ya Kiafrika. Wakina mama hawa wamevaa sketi na blouse zilizoshonwa na kitenge huku wakiwa wamejifunga kilemba kichwani. Na Harmonize na yeye akiwa amevaa shati lililodisainiwa kwa kitenge hicho hicho kama walivyovaa hawa kina mama, na akiwa amevaa kofia na mkononi bwana ameweza kushika fimbo, wakicheza kwa pamoja. Na katika wimbo kuna sehemu anasema haolewi haolewi, mbona kaolewa. Na mdada ambaye ameweza kumtumia katika kipande hicho kama bibi harusi ni Tabu Mtingiza. Huyu ni msanii wa vichekesho kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ni video fulani hivi ambayo imebeba uhalisia wa maisha halisi ya watu, na kuna sehemu nyingine inamuonesha Harmonize akiwa ameketi na hawa hawa kina mama wakiimba kwa pamoja tena kwa furaha zaidi. Pia kuna wadada ambao wanaonekana katika vazi la kitenge wakiwa kama sehemu ya madansa katika wimbo huu wa Harmonize wa Mwaka Wangu. Mwaka huu ni mwaka wangu kutimiza ndoto zangu, nasema mwaka huu ni wangu kwa baraka za Mungu wangu. Huu ni mstari mmojawapo ambao unapatikana katika kiitikio cha Harmonize katika wimbo wake wa Mwaka Wangu. Nimeweza kupatia uchambuzi wa video wimbo wa Harmonize wa Mwaka Wangu. At least na wewe umeweza kujua katika wimbo wa Harmonize Mwaka Wangu kitu gani ambacho zaidi ameweza kugusia, lakini vile vile video yake ipoje. Mimi naitwa Official LIZYMAH wa Mama, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu.